Kuhusiana na masuala ya usalama, huku taifa la Kenya likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya uzazi wa mpango. Wadau wa afya wanasema kwamba bado kuna mengi yanayohitaji kufanywa ili kufikia malengo ya kitaifa ya kuongeza idadi ya watumiaji wa mbinu za kisasa za upangaji uzazi. Yanajiri huku vijana nchini wakitoa hisia mseto kuhusu matumizi ya mbinu hizo, hususan mipira ya kondomu. Wakati huo huo, wataalamu wa afya wanahimiza wanaume kujihusisha zaidi katika kupanga uzazi ili kuunga mkono juhudi za afya ya familia. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Violet Auma ambaye yuko katika kaunti Kirinyaga anakohudhuria kongamano linalojadili afya ya mama na mtoto pamoja na masuala ya uzazi wa mpango. Violet, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina kuhusiana na kongamano hili.
Asante sana Kirobi, ulivyosema ni siku ambayo tuna adhimisha siku ya uzazi wa mpango, na hii leo niko eneo la Kirinyaga, kaunti ya Kirinyaga, na hivyo basi kuna mkutano tu ambao unaendelea kwa sasa kuhusiana na afya ya mama na vile vile watoto. Lakini kwa sasa hivi pia niko na vijana na vile vile wasimamizi wa mashirika mbalimbali ambao wamekuwa tu mbele, haswa kipao mbele kuweza kuhakikisha kwamba swala hili la uzazi wa mpango linajadiliwa, na vile vile pia tutakuwa tunazungumzia masuala ya takwimu, tuko wapi kama taifa la Kenya kwa sasa. Naomba usonge kidogo. Tueleze majina yako. Kwako wewe kama kijana wa Gen Z, swala la uzazi wa mpango ni swala ambalo watu wengi tu wanalijadili. Wewe kama kijana, kauli yako ni ipi hasa kwa siku ya leo?
I think jina langu ni Cheryl.
Ukianza kwa majina. Okay, zungumza Kiswahili, Kiingereza sawa.
Thank you. My name is Cheryl Chebet Tapteger. And I think that a lot of young people should be using contraceptive because most of us are in the age of fertility, and it would be better to protect yourself than just either get a disease or get pregnant. So I think I support using contraception. Yes, as well.
Changamoto ambazo vijana wanakabiliana nazo labda pengine katika kupata mbinu za uzazi wa mpango ni zipi?
I think cost, kwa sababu most of them are costly, or at least that's what we think. Like either IUDs, implants, and the pills, they're costly. What is available most of the time is the free condoms that are given by the county. And we all know that condoms are also not 100%. They could sleep and all that. So it's mostly cost.
Sasa nizungumza na wewe, naomba usoke kidogo, tueleze majina yako, alafu kwako wewe changamoto ambazo vijana wanazopata siku ya leo ya contraceptives ni ipi? Naomba usonge kidogo.
Oh, sorry. Kwa majina naitwa Ivy Musundi. Changamoto ambayo vijana wanapitia ni ile kukosa kujua, kwa sababu saa zingine labda unataka kujikinga ama kujiprotect, lakini haujui ni nini iko available kwako, haujui ni wapi utaipata, and also pia haujui sababu saa zingine ni pesa mingi sana na huwezi pata variety. Unaweza tu pata labda hiyo condom ambayo ni moja, na hiyo pia si sure bet, unaona. So inafaa vijana wakuwe able ku diversify, wakuwe na options mingi, na hiyo ina depend on first of all kujua na pia kuwa na zikuwe subsidized, zipunguziwe bei so that waweze kuzi access.
Siku ya leo ina maana gani ama umuhimu gani kwa vijana kama nyinyi?
Nadhani inatukumbusha tu umuhimu wa kujikinga, especially kama umeamua una engage kwa sexual relations, inaku bring back ukumbuke enyewe hizi vitu ukiamua kufanya inafaa kuna dangers inakuja nazo na unafaa ukumbuke kujichunga.
Sasa pia vile vile tuna mashirika mbalimbali ambayo yana zungumzia masuala ambayo ni ya upangaji uzazi, vile vile masuala ambayo wamekuwa wakisaidia wanahabari kuweza kuangazia haswa habari ambazo zinafungamana na masuala ya upangaji ya mama na vile vile mtoto. Tueleze kwa majina kidogo, tueleze shirika ambalo unalotoka ukiangalia pale.
Jina langu ni Irene Choge, mimi ni mentor wa wanahabari na nafanya na wanahabari, na tumekusanya wanahabari tofauti na wale storytellers ambao labda hawako kwa newsroom ili kuwaelimisha kuhusu masuala ya upangaji uzazi, Kuwaelimisha kuhusu masuala ya afya ya mama na watoto na haswa afya ya vijana. Na tunaona kwamba mara nyingi kile ambacho ni gap kubwa ni information, na tunapata kwamba mashirika mengi ambayo yanafanya kazi nzuri ya masuala ya afya mara nyingi hawahusishi wanahabari. Wanataka kuwahusisha wanahabari wakati wa mwisho, wakati project imeisha, lakini tunasema kwamba tunaweza tembea na wanahabari ili kuhakikisha kwamba yale ambao wanafanya ambayo ni manufaa kwa watu inajulikana na wanahabari, na kwa sababu moja tu, wanahabari wana uwezo wa kuzungumza na yule mama pale kijijini kutumia sauti ama redio za kilugha ama kutumia televisheni ama chochote kile. So hiyo ndio ya kwanza. Alafu kitu kingine ni kwamba pia tunafanya mentorship kwa vijana, na wale ambao ni mentors wa wanahabari ni mentors wa kujitolea. Kwa hivyo tunaleta pia vijana ambao wako katika universities, tunasema kwamba wanaweza wafikia aje vijana wenzao kutumia social media. So kabla wawafikie kutumia social media, ni muhimu waelewe ni nini content gani watawapatia. Sasa hata kama watafanya content ya entertainment, wanaweza fanya edutainment ambayo wana mix education na entertainment, but kuhusu masuala ambayo yanawa affect katika masuala ya afya.
Sawa sawa. Asante sana. Labda pengine Sally, naweza kuzungumza nawe kama wewe Jhpiego, mchango wenu ni upi haswa katika swala la uzazi wa mpango na vile vile afya ya mama na mtoto?
Thank you, Violet. Naomba kuongea kwa Kiingereza.
Sawa sawa.
Okay, so my name is Sally Njiri. Nafanya na mradi ambayo inaitwa Jhpiego. Jhpiego is an international organization working in collaboration with Ministry of Health. And what we do is to make sure we accelerate the implementation of policies across the country. And we also do contribute towards strengthening the technical and quality of services that our people are getting in respective places. And that means we support even the voice of people, including young people and the vulnerable community, as well as providing the capacity strengths to the providers in the hospitals, including giving commodities that are required and the services that they need to make their work more easier, yes. So in short, our work as an organization is really to strengthen what the Ministry of Health is doing to move.
Kunradhi mtazamaji kwa picha hizo ambazo tunapeperusha moja kwa moja kutoka kaunti ya Kirinyaga. Tutarejea kwake Violet Auma hapo mwendo wa baadaye, lakini kwa sasa